Acha nikufikirie.
Niwaze.
Acha niwaze.
Niwaze.
Acha nikufikirie.
Niwaze.
Acha niwaze.
Niwaze.
Acha nikufikirie.
Niwaze.
Acha niwaze.
Niwaze.
Alivyo ana sifa.
Ah!
Sema hii ngoma ilikuwa inamfanya Dozen hadi kwenye ile wakati wa kuwaza eti anafumba macho.
Anawaza kweli?
Nimekufuma. Nimekute tena anafumba macho akasema Dozen, ni feeling unaipata au wimbo au unawaza ile.
Nawaza.
Nice joint. Bonge moja ya joint.
Yeah.
Bonge moja ya ngoma.
Asante sana.
Umewatendea haki mashabiki wako ambao walikumiss kidogo.
Yeah.
Nice. Mafiki nao ndo kama ngoma yenu sasa.
Nani? Nani? Wanaitwa nani?
Nani? Dada mama.
Wanaitwa nani?
Toka ameenda South Africa kazipunguza hizo. Una hizo sasa hivi. South Africa hiyo eh.
Ruby, story ni kwamba huu wimbo uliandikwa na The Mafik.
Yes.
Ilikuwaje mkamgea Ruby ngoma yani?
Ruby kwanza amebarikiwa kama The Mafik tumebarikiwa. Alafu pili sisi pia tulikuwa na kiu. Unajua Ruby ni mwanamuziki ambaye ana uwezo wa kuimba sana. Kibongo bongo katika mabinti Ruby anawakalisha ile mbali sana, mbali sana. Ruby ni maji marefu sana. Kwa hiyo tulikuwa hata sisi tuna nia kwa sababu muziki wetu si ni msafi, tupate mtu ambaye ni msafi tupige naye mkwaju ambao utakuja kuwa disturb wa Tanzania. Kwa hiyo hatujaanza kuwaza Ruby
Kwa bahati nzuri kabla hatujawaza Ruby akawaza. Kwa katika kuwaza kwake akatuwaza na sisi. Kwa katika kuwazana ikawa ni waze.
Alafu ikabidi pia tufikirie ndani.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo Yogo amesimamia mzigo huu hapa isee kubwa sana.
Yes, shout out to Yogo, Yogo ametisha sana. Yeah.
Nice song, very nice song. Yani, unajua eh?
Yeah, for real, for real. Na video imefanyikia pia South Africa.
Yes, video imefanyikia South Africa, amefanya director Nikki pale.
Of course.
Kazi ni nzuri. Wakitaka hata nyingine hata sasa hivi tunawaletea.
Kwa hiyo Ruby sasa hivi it's official yuko kwenye management ipi?
Ni ile management yangu, nina manager wangu pia.
Ambao hawana Mafiki.
Ambaye nitakuja kumtambulisha one day.
Na bado sio rasmi kuwaweka.
Yeah. Bado sio rasmi, sasa hivi ni rasmi kwa ujio wa kazi kwanza. Yeah.
Okay, ambao utakuwa ni non-stop.
Yes, non-stop kabisa.
Na huenda mkawa na project ya pamoja wewe na Mafiki au ni hii tu ngoma hivi ni Mafiki au the Mafik?
The Mafik.
Au karibu kusema Mafikizolo hapa eh?
Basi Mafiki.
Anti mama.
Mafiki ni wapi?
Unakoelekea mdogo wangu.
Anti mama tubonyeza.
Huenda.
Tunaweza tukawa na project nyingine kwa sababu wao pia wanaweza kanishirikisha. Anything can happen. Hata mashabiki ikatokea wakataka tena kingine.
Na chemistry.
Tutawapa ya kwa sababu tuna chemistry pia. Yeah.
So walikuandikia tu au mpaka ni melody walikupatia?
Tulikuwa tunashirikiana kwenye masuala ya melody, lakini naweza nikasema niseme bwana wameandika. Yeah.
Alright.
Kabla mjaondoka, unajua mami aliuliza Ruby yuko na management gani? Kwa sababu labda kuweka swali lake sawa. Mimi nimeangalia ile video ya Niwaze mara nyingi kidogo.
Yeah.
Umeona? Mwanzoni pale nimeona imeandikwa King's Empire. Sasa nikajiuliza kwa sababu Mafik wapo humu ndio maana wamehusika au
Labda kwa sababu Mafik wapo, labda kwa sababu Mafik wapo.
sasa wewe mwenyewe tena labda huko.
Lakini nasema hivyo kwa sababu huenda mimi nimeona kwamba ni vizuri wao kama wao Mafik na kinachowafanya, I mean management, I mean it's management. I mean na uongozi wao niweze kuwaweka kwa pamoja.
Aha.
Siwezi nikasema kwamba moja kwa moja kwamba wanatokea kwenye King Empire, hapana. Ila nafikiri wanaweza wakaelezea zaidi, lakini unajua katika vitu vingine vinakuwa personal kwenye biashara kuweza, lakini ni kitu ambacho kwao wanaweza kukielezea zaidi, ila mimi nimeona ni haki kuwawekea King Empire yao.
Na hapo hapo pia namuongezea Kennedy.
Alafu pia ni wanaume hao jamani, King.
Ni Kings. Na hapo hapo namuongezea Kennedy, hata ukifanya ngoma na Ricky Rose, wewe katika ngoma yako wewe ndio umemshirikisha Rose, lakini ataweka chata yake ya Maybach Music Group. So it's happened.
Asante mami.
Yeah.